Ndio majengo yote ya Kiomani, hata ile House of Wonders unavyoiona ile. Ukiingia ndani katikati kuna uwazi. Isipokuwa Waingereza kuja kuziba Waingereza, lakini kulikuwa wazi kama hivi. Hata ile palace ile mlo
Wengi waangamia wakosa maarifa, hawatambui. Elimu nuru, mwangaza maishani, huongoza katika giza. Wengi waangamia wakosa maarifa, hawatambui.
ngapi?
Elimu nuru,
Kuna Swahili door, kuna Arabic door, kuna Indian door, na Indian door imegawanyika tena kwa mara mbili. Kuna Gujarat door na kuna Punjab door. Sawa?
Gujarat ni Punjab.
Gujarat na Punjab ni miji, eh? Hiyo ni miji ya kule India. Kuna mji maana nini? Protection, yani ni ukinga, yani ukinga ya maadui katika ule mlango. Lakini wakati mwingine unakuta kama kuna nakshi kama vile maparo. Unajua maparo? Magamba samaki. Magamba samaki. Unakuta kitu kama magamba samaki. Maana yake nini? Kwa maana the population of Zanzibar ni fishermen. Sawa? Hii ni main activity of Zanzibar. Shughuli kuu ya nani? Ya Zanzibar. Tumeelewana? Lakini mnaweza kukuta ndani kuna nanasi. Kuna kitu kimechongwa kama nanasi. Maana yake ni nanasi. Maana yake welcome. Sawa? Nanasi maana yake nini? Welcome. Lakini baadaye unaweza kukuta kuna ua zuri, lakini mara nyingi inakuwa maua ya wardi. Ukiangalia milango ile utakuta kuna maua ya aina mbili, lakini hasa ni wardi. Wardi inakuwa pana hivi, inakuwa pana hivi wardi. Maana yake nini? Maana yake upendo. Tumeelewana? Wardi maana yake nini? Upendo. Kwa hivyo yale yote yana maana yake. Yale maana nini? Sio wanachonga tu kwa kujifurahisha. Maana yake.
Unaogopa.